Mtazamaji wa ASAM Online TV, ikiwa hizi ni ripoti za ASAM, na leo tumekuja kutembelea eneo hili la Mwembeladu Binti Ulaya kuhusiana na wafanyabiashara hawa wa wauzaji baskeli, ukiwa nami mtangazaji wako Zena Said, nyuma ya kamera Hanifa Abdi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu ya ASAM Online TV.
Naam, mimi naitwa Salum Siasa Salum, ni mfanyabiashara katika eneo hili la Miti Ulaya Mwembeladu, nauza baskeli na ni kama kiongozi msaidizi wa eneo hili katika watu wote wanaouza baskeli. Maendeleo ya biashara, kiukweli biashara sasa hivi ni ngumu, na ugumu wake unatokana na bidhaa tunazozipata kuwa hali kutokana na ushuru, watu wanaosafiri kwenda kama Uingereza na kuja hapa kutuuzia baskeli inakuwa very very expensive. Hiyo ndo changamoto ya kwanza katika baskeli. Tunashukuru kutokana na eneo hili ndo kama ni market kubwa hapa Zanzibar ya baskeli. Kama watu kutoka bara wakija hapa lazima wafikie hapa ambao wanahitaji baskeli. Serikali tunaiomba kitu kimoja kikubwa, kwanza kwa wafanyabiashara kutupunguzia kodi. Tunashukuru kwamba hili eneo ni sahihi kwamba wametukubalia kwamba kuuza baskeli hapa, lakini changamoto inakuja kwamba barabara wakitaka kuivunja, mfano labda kuiongeza, itakuwa sita, kwa hatuna eneo la uhakika la kukaa hapa Miti Ulaya. Hilo tu. Kwa tungeomba serikali labda waiache, kwa sababu barabara sio mbovu, barabara iko vizuri, wasituvunjie tukapata changamoto za kutaka kuondoka hapa katika eneo hili. Ushauri kwamba serikali, ajira hazitoshi kwa vijana wa mitaani, kwa kikosa ajira ndio nakuwa mambo mengine tena ya kuvuta bangi na kulewa yanatokezea.
Naitwa Suleiman Haji Suleiman, umaarufu wangu naitwa Barafu. Naishi mitaa wapi Mombasa kwa Mchina. Kitu kilichonishawishi kuhusu kuuza hii biashara baskeli, kwanza ni maisha kwanza. Kwa sababu maisha unajua si vijana. Maisha ni magumu. Kwa hiyo mimi mwanzo nilikuwa mambo yangu ya magari magari, naleta gari hapa, lakini kule nilikuwa sipati faida. Kwa hiyo nikaamua tu, kuna rafiki yangu akaniambia bwana, hebu jishiriki kwa mambo ya baskeli, ndio nikaja kuhusu baskeli. Kwa kuna faida kidogo unapata ya baskeli. Hasara tunaipata sisi hapa kipindi cha mvua ndio hasara yetu kubwa inakuwa. Yaani hasara nyingine, kwa mfano sometimes unakuwa wizi, unaweza kupata baskeli mbili mbili zimeibiwa, unaweza ukapanga baskeli zako lakini baadaye zinaibiwa. Hiyo ni hasara tunazipata sisi. Kuhusu ulipaji wa kodi hapa ni kushirikiana, kwa sababu hapa ni kama ushirika. Kwa maduka yote hapa tunarua na hizi pamoja, after tunalipa kodi kwa pamoja. Kuhusu ulinzi shirikishi hapa kuna mlinzi ni wawili, kuna Shabani na kuna rafiki yake mmoja na wanaotulindia, ambaye ni kwa mwezi kila mmoja anampa pesa yake. Kwa mfano wewe 10,000, 20,000, nategemea na duka. Tusitegemee serikali tu kwanza. Sababu mimi mwenyewe nimeweza degree ya kwanza ya mambo ya utawala, lakini nimeona kule mambo magumu kuhusu ajira za serikali, kwa ni kama bora kujiajiri mwenyewe. Yaani kuna fursa nzuri tu katika mambo ya baiskeli. Asikwambie mtu.
Naitwa Saidi Shabani, najihusisha na masuala ya kuuza baskeli hapa, kazi wa Mwembeladu hapa. Unajua kila biashara sawa unaangalia pia, kwa sababu ni biashara ambayo na yenyewe inaweza kufanyika ukapata pesa. Umeona? Ni kwamba unaangalia tu kwamba unapata maslahi, pesa unapata, biashara yote inawezekana kufanyika. Ni mwanzo tu, umeanza, umejitahidi, umepata, unafanya.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kujionea kuhusiana na changamoto wanazozipitia wafanya biashara hawa wauzaji baskeli, ulikuwa nami mtangazaji wako Zena Saidi, nyuma ya kamera Hanifa Abdi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yetu ya ASAM Online TV.